Tukasema kwamba picha ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli chini ya utumwa wa Farao ni picha ya Yesu Kristo atakavyokuja kuwatoa au alivyokuja kuwatoa wale watakaomwamini au wale wanaomwamini chini ya utumwa wa dhambi. Kusudi la Mungu kumwokoa mtu au kumtoa chini ya utumwa fulani, chini ya makandamizo na vifungo fulani, ni ili huyo mtu amfanyie nini? Ibada. Ibada maana yake nini? Tumesema ibada ni namna gani mtu anavyohusiana na Mungu. Namna gani mtu anavyohusiana na Mungu. Sio kwamba mtu anahusiana na Mungu kama muumbaji tu. Tumesema ni mwana anahusiana na nani? Na baba yake. Kwa hiyo ibada ni mahusiano kamili kati ya yule ambaye amekuwa ni mwana machoni pa Mungu, aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, na Mungu ambaye amekuwa ni baba yetu, kuhusiana. Kila mahusiano lazima yawe na mazungumzo au lazima yawe na nini? Mawasiliano. Namna unavyoongea na Mungu ambaye ni baba yako, namna unavyohusiana naye, ile ndiyo hali ya ibada ya mtu kwa nani? Kwa Mungu. Tukasema Mungu alimwambia Musa kwenye Kutoka sura 19 mstari wa 9 hadi wa 24 pale, akamwambia kabla hao watu sijashuka na kukutana nao na kuzungumza na kutaniko, waandae ndani ya siku ngapi? Siku mbili, wafanye maandalizi, wajitakase, wajitenge, wajiandae kwa ajili ya mimi kushuka na kuongea nao. Musa akawaambia wana wa Israeli wote wajiandae na siku ngapi? Siku mbili. Siku ya tatu Mungu akashuka mwenyewe ndani ya ule mlima Sinai na wingu likawa kubwa. Musa akaingia katikati ya ile wingu akaanza kuzungumza na Mungu. Ibada ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Mtu anayemwamini Yesu Kristo, sio mtu tu, ni mtu anayemwamini Yesu Kristo, anayeamini kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo aliyoifanya. Namna huyu mtu anavyohusiana, anavyowasiliana na Mungu ambaye ni baba yake, hiyo ndio tunaita ni ibada. Ibada sio kuimba nyimbo. Ibada sio kuja kanisani. Ni lifestyle ya mwamini. Ni maisha kamili ya mwamini. Ni mfumo wa Mungu ndani ya mtu. Tukasema mtu hawezi akamwabudu Mungu katika akili zake mwenyewe, katika uweza wa ufahamu wake. Ni uweza wa Mungu au ni mfumo wa Mungu, ni akili ya Mungu, ni roho wa Mungu ndani ya mwamini inamwezesha mtu aweze kumkaribia Mungu, aweze kuhusiana na Mungu. Hiyo ndio tunaita nini? Tunaita ni ibada. Dini ni akili ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Dini. Ndio maana ukiwa unatumia akili zako katika kutafuta uwepo wa Mungu, wewe bado unakuwa ni mtu wa nini? Ni wa dini. Labda nifanye hichi, labda nifanye hichi. Ukiongozwa na msukumo wa huku juu kwenye akili, bado unamtumikia Mungu, lakini katika mtazamo, katika mentality ya nini? Ya dini. Labda nikifanya hivi nitampendeza, labda nifanye hivi. Lakini ukiongozwa kwa msukumo wa nini? Wa roho wa ndani, ni roho wa Mungu, ni mfumo wa Mungu unakuongoza wewe namna ya kumkaribia Mungu, namna ya kumpendeza Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo ya Yesu kwenye Yohana sura ya 4, mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke Msamaria, nitakwambia usome mstari wa 20. Tunaona yule mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, sisi ni Wasamaria, baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu hapa Samaria, lakini nyie Wayahudi mbona mnasema mahali sahihi pa kumwabudu Mungu ni kule Yerusalemu? Mwanamke Msamaria anamuuliza Yesu. Mungu alimwambia Musa kule Kutoka 3 mstari wa 12, baada ya kutoka katika mikono ya Farao kule Misri, mtamfanyia Mungu ibada katika mlima huu, mlima wa Sinai. Wayahudi kuna sehemu ambao walikuwa wanaamini hapo ndio Mungu anajibu na anapatikana, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa maana Mungu alikuwa tu hajifunui, hajitokezi wakati wote. Ilikuwa lazima afanyiwe matoleo fulani, maandalizi fulani, ndio Mungu ajifunue, ashuke, azungumze na watu. Lazima watengeneze madhabahu Ilikuwa lazima watengeneze mazingira fulani, madhabahu, na watoe sadaka maalum, ndiyo Mungu ajifunue sasa, wasikie sauti yake. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamwabudu Mungu Yerusalemu, na Wasamaria walikuwa wanaabudu Mungu katika mlima fulani kule Samaria. Mwanamke Msamaria anauliza, baba zetu walimwabudu Mungu hapa, sisi Wasamaria, katika mlima wa hapa Samaria, na nyinyi Wayahudi mnasema kwamba mahali sahihi pa kumwabudu Mungu ni kule Yerusalemu. Master, inakuwaje? Yesu akamjibu, sisi tunamwabudu, sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, maana wokovu watokana na nini? Na Wayahudi. Lakini mama, usiwe na shida, kuna saa itakuja, ilikuwa haijaja bado wakati anazungumza, kuna wakati utakuja ambao Mungu mwenyewe atawatafuta watu fulani na watamwabudu, sio Yerusalemu kama Wayahudi walivyozoea, na sio katika mlima wa kule Samaria kama Wasamaria walivyozoea. Hiyo saa ni saa gani? Yohana sura ya 4 mstari wa 23 anasemaje?
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ehe. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Yesu alikuwa anazungumzia saa ya kufufuka kwake. Wanadamu wataipokea roho wa Mungu, itawasaidia kumkaribia yeye, kumwabudu yeye. Tumesema hapo mwanzo, roho wa Mungu ndani ya mwamini ndio inamwezesha huyo mwamini kumwabudu nani? Mungu. Wakati anazungumza Yesu, saa ilikuwa haijaja bado, roho wa Mungu alikuwa hajaachiliwa bado. Halo? Siku roho wa Mungu atakapoachiliwa, ndivyo Yesu alikuwa anamaanisha, ndiyo mtakuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano kuhusiana kumfanyia Mungu ibada, lakini sasa hivi bado. Siku kweli ya Kristo itakapofunuliwa na huyo roho wa Mungu, ndiyo mtakuwa na uwezo ya kutambua yale Mungu anayoyasema, ndio mtakuwa na uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Inaongea na mtu hapa asubuhi leo. Ibada ni mfumo wa Mungu ndani ya nani? Ya mwamini. Ibada ina maandalizi kamili. Mungu alimwambia Musa, waandae hao watu niweze kukutana nao. Usipokuwa na maandalizi ndani ya moyo wako na usipokuwa na mfumo wa kumtegemea Roho Mtakatifu, namna gani ya kumtumikia Mungu, namna gani ya kuhusiana na Mungu, utakuwa unatumia nini? Akili zako. Utasimama hapa, itakuwa sio katika namna ya roho, itakuwa katika namna ya nini? Ya akili zako. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani baada ya kina Mtume Paulo, Sila na kijana wake Timotheo, baada ya kutoka Athene, baada ya kutoka Thesalonike, wakiwa katika pitapita zao, wakaona madhabahu nyingi zimejengwa katika ule mji walioingia. Mnakumbuka? Madhabahu nyingi, lakini moja ya madhabahu ambazo watu wanafanya ibada pale, wakaona madhabahu moja imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Yaani watu wanaabudu Mungu ambao hawamjui, wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akaja akaambia, ninyi watu wa Thesalonike mnamwabudu Mungu msiyemjua.